Kuna mambo ambayo yatatuwekea wazi na kutubainishia zile dhulma za baadhi ya wanawake ambao wanawadhulumu waume zao. Bado sijaingia kwenye hutuba yangu, ndio naingia sasa kwenye hutuba. Wa min dhalika, na miongoni mwa dhulma hizo, awalan, ya kwanza, isyanuha lahu, ni yule mwanamke anapoamua kumuasi mume wake. Watamanuha an ta'atiha lahu fil ma'ruf, na kujizuia yule mwanamke kumtii yule mwanamume katika yale mambo ambayo ni ya kisheria. Hii ni dhulma. Mwanamke anapomuasi mume wake akakataa kumtii katika yale mambo ambayo ni ya kisheria, huyu mwanamke ajue anafanya dhulma dhidi ya mume wake. Wa mantiqul adli yaqul, mantiki ya uadilifu inasema hivi: inna zawjata, hakika ya mke, ma'muratun bi ta'ati zawjiha, ameamrishwa amtii mume wake, wasa'i fi maradhihi, na ayafanye yale ya kumridhisha mume wake, min ghairi ma'siyatin lillah, pasi na kumuasi Allah jalla fi ula. Hiyo ndiyo kanuni na hayo ndiyo maneno ya watu wenye hikima na akili. Mwanamke anatakiwa amtii mume wake na kuyafanya yale ya kumridhisha mume wake, maadamu tu yale mambo hayakuwa ni mambo ya kumuasi nani? Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hii ni aya maarufa lada nnas, hii ni aya ambayo inafahamika kwa watu wote, si wanawake si wanaume. Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 34. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lau kuntu amiran ahadan, lau ningekuwa na uwezo mimi Muhammad kumuamrisha mtu mwingine, ayasjuda li ahadin, amsujudia asiyekuwa Allah, la amartu almar'ata, hakika mimi Muhammadi ningemuamrisha mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ule ubora na zile fadhila na lile jukumu alilopewa mwanamume juu ya yule mwanamke. Lakini maskini ya Mungu, ma'al asafi shadid, wanawake hadithi hii ni kama hawaioni au ni kama hawaijui, ya kwamba mwanamume ana hadhi kubwa mbele yake, na lau kama mtume ana uwezo wa kuamrisha asujudiwe kinyume na Allah, basi mwanamke ingeamrishwa amsujudie mume wake. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2140. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5294. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza.